Kwa kutokuelewa tu, wanahisi kutekeleza wajibu ni ihsani. Lililo muhimu zaidi ni kuzidi kuhamasishana, kwa sababu ukiangalia mwenendo wa vyombo vya habari hivi sasa, tumejikita sana katika mambo ambayo wazungu wanaweza kusema with due respect, na kwa Kiswahili cha Zanzibar wanasema na taasaf, mambo ya kipuuzi, muziki ambao wakati mwingine badala ya kusaidia kujenga jamii unaharibu. Na tunasikia kwamba tuna wahariri, bahati mbaya tunaruhusu haya. Ninachotaka kusema ni kwamba tunahitaji kwenda mbio, wakati wa kutambaa umeshafika, umemalizika. Tujitahidini tutekeleze wajibu wetu, entertainment iendelee, lakini kuna mambo muhimu katika nchi yetu ambayo yanafaa kuyafuatilia ili kuachieve hizi development goals. Hizi development goals tunazungumzia sio kwamba zimeletwa tu kwetu, tumeshiriki kama members wa United Nations kuzitengeneza na tukasign, tukaahidi. Kwa hivyo ni wajibu wetu. Sasa nani mwenye kuifanya wajibu huu? Ni vile mdogo. Mimi hapa kwa kweli na fahari kwa wengi ni wanafunzi wangu, na naweza kusema kwa uwazi kabisa wale niliowafundisha miaka 80, 90 ni tofauti na waleo. Kwanza tumebadilika reading habits, kusoma. Vijana wa leo kidogo wamekuwa wavivu, mpaka wajukuu zangu nimenotice wavivu wa kusoma. Wanachojua zaidi ni Diamond kaimba nini, huyu kaimba nini, lakini ukimuuliza juu ya mambo yanayoendelea hivi sasa hajui kitu. Nitakupeni mfano mmoja tu, na kina Meena wanafahamu. Nilikuwa nafanya sasa hivi mtihani, nimetunga mtihani wa Mahakama ya Afrika, watu wanaomba kazi Ivory Coast, Senegal, wanaelewa makamu wa rais wa Tanzania kasema nini kuliko kijana mwenye PhD aliyezaliwa Sumbawanga. Hii ni aibu. Kwa maana hiyo nataka kusema jamani, sisi kama wengi wetu hapa wahariri tuchukue jukumu letu, sio la kusaini cheki tu na kuwapa watu likizo, tuwa train, tuwaendeleze ili tufike pahala ambapo society yetu itakuwa proud na kwamba waandishi wa habari wa nchi yetu wana bring a change for the better. Kwa mfano, tunawaona mawaziri hapa, wakati mwingine rais anakwenda anapanda miti. Si kazi yetu rais kapanda mti. Je, wajibu wetu sio huo. Wajibu wetu kufuatilia ile miti inatunzwa baada ya miezi mitatu, mingapi imesurvive, kwa nini kumekuwa na failure. Sio kazi yetu tu tunapanda miti, mambo kama hayo. Kwa la pili namalizia. Kwa mfano, unamwona Mheshimiwa Rais au makamu au waziri mkuu, na ndivyo tunavyowafundisha, lakini hawafanyi. Anakwenda kufungua hospitali. Wewe sio kazi yako kubwa kukaa kwa rais kasema nini. Kazi yako kubwa ni kutizama, je, vile vyoo kwa mfano vya hospitali ni friendly, anapita, aweza kupita mtu mwenye ulemavu na kiti chake? Je, hii hospitali ina vifaa vya aina gani? Wako walimu madaktari wangapi? Wako trained? Mambo kama haya, vile vitanda spacing yake iko vipi, ili tusaidie nchi yetu kuendelea. Hiyo ndiyo njia ya kushiriki katika success ya development goals.
Asante.